Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa Promover TV popote ulipo duniani. Hapa tulipo ni Dodoma katika kanisa la Talitha Cumi. Tumekuwepo hapa Dodoma na leo ni siku ya kwanza kwa semina yetu pamoja na kozi maalum kwa ajili ya uongozi. Na mimi ninayeongea ninaitwa Mchungaji Daniel Kitua, ni kiongozi wa kanisa hili na ni kiongozi mchungaji mwenyeji. Pamoja na nasi aliye pembeni yangu mkono wa kulia ni baba yetu Askofu Profesa John Adamson Mwakilema, yeye ambaye ndiye mhubiri na mwalimu wa kutufundisha katika semina na hiyo kozi fupi. Ninatamani sana kukukaribisha ili uweze kusikia kile ambacho tutakwenda kukipokea katika hizi siku kuanzia leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na tutamaliza siku ya Jumamosi. Hebu ninakuomba utege sikio usikilize ili uweze kujua umuhimu wa wewe kufika kwenye semina hii katika kozi hii maalum kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuujenga mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana. Naomba nikupe nafasi sasa umsikilize kile ambacho Baba amekibeba, ambacho kitakuwa baraka kwako na baraka kwangu, lakini baraka katika kuujenga mwili wa Kristo.
Amina. Bwana asifiwe. Napenda kukukaribisha wewe msikilizaji wangu. Mimi ni Askofu Profesa John Mwakilema ambaye ndiye mwalimu wa semina na mhubiri. Semina yetu itaanza na masomo ya uongozi na usimamizi ambayo yana lengo la kuwasaidia watu wa Mungu kuelewa nafasi yao kamili katika utendaji wa huduma. Kumekuwa na uhitaji mkubwa kwamba moja ya matatizo ambayo yanalisumbua kanisa ni kukosekana kwa usimamizi ambao ni makini na thabiti, na hivyo kuleta mkanganyiko mkubwa katika utendaji wa kazi ya Mungu na kushuka kwa ufanisi wa huduma. Semina hii itashughulika na mada hii kwa kina ili kuwasaidia viongozi wa kiroho. Lakini pia tutakuwa na semina ambayo itaendelea jioni ikihusika na mada kuu ya uponyaji wa magonjwa ya mikanganyo ya nafsi. Katika ulimwengu huu wa mabadiliko makubwa, tunaona jinsi ambavyo watu wengi wakisumbuliwa na fadhaa na hofu na mashaka na kukosa matumaini. Sehemu kubwa ya matatizo ya magonjwa yao hata ya kimwili na kushindwa kufanikiwa katika maisha yao ni kutokana na hali ya mioyo yao. Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa kutumia uzoefu wangu mkubwa katika huduma ya ushauri na kuombea watu, nitafundisha habari ya moyo wa binadamu unavyoweza kuwa chanzo cha magonjwa, cha matatizo na kushindwa. Mungu ametukusudia kutupa moyo mpya, lakini watu wengi kwa bahati mbaya hawajui jinsi ya kuwa na moyo huu wa ushindi katika maisha yao, na adui ametumia nafasi hii ya kuwasumbua na kuwatesa. Lakini katika semina hii ni makusudi yangu kwamba kila mmoja atakayesikia habari hizi njema atapokea uponyaji wa moyo wake na kufunguliwa na magonjwa yote na shida zote alizonazo. Na Mungu akubariki wewe ambaye utafuatilia kipindi hiki kupitia Promover TV. Mungu akubariki sana. Amina.
Tunashukuru sana Baba Askofu kwa namna ambavyo umefunua kwa kifupi, lakini kinachoeleweka kile ambacho umekibeba kutuletea watu wa Dodoma. Naendelea kusisitiza wewe popote ulipo mtazamaji wa Promover TV, usipange kukosa. Lakini pamoja nasi yuko mtumishi wa Mungu Nabii Esther Masanja, naye ana mambo machache ya kusema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri, lakini acha nimshukuru Mungu ambaye ametujalia kuandaa hii semina. Ninaamini ya kwamba ni yeye ndo amehusika peke yake. Kabla sijasema kile kitakachoendelea, Niseme kwamba watu wote ambao mara nyingi huwa wananipigia simu na kuniuliza maswali kwamba sasa mbona mnatuchanganya, wametokea manabii wengine hivi, tunashutumiana sisi kwa sisi. Lakini nimesikiliza kidogo tu kwa siku ya leo, nimeelewa kwamba kumbe sio tatizo ni mafunuo, sio tatizo ni kusikia sauti ya kiroho. Tatizo kubwa, watu wengi hawana maongozi ya kiroho, yani hawana viongozi ambao wanawatiisha. Wengi wao shetani amepata nafasi kutumia mioyo yao na wakafikiri ni sauti ya Mungu, kumbe ni sauti ya shetani. Sasa nikutie moyo wewe ambaye mfuatiliaji wa Promover TV kwamba ni wakati wako sasa wa kujibiwa maswali yako yote ambayo kuna watu wengi wamekata tamaa, hata kanisani hawaendi tena kwa sababu wachungaji wao wamewaona wabaya, labda kupitia ushuhuda fulani. Lakini kwa sasa kwa semina hii itakufanya sasa ufunguliwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bado sijachoka kutoa ujumbe kwa kadri ya Mungu anavyonijalia. Bado tena nitazungumza ujumbe wa Afrika kwenye hii semina. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka umesikia kwa makini yale ambayo yameletwa na mwalimu na mkufunzi wa semina pamoja na mtumishi wa Mungu Esther Masanja. Mimi labda niseme ili kufika hapa tulipo ni Dodoma mjini, tuko nyuma ya bunge. Tuko nyuma ya bunge. Kwa wenyeji wa Dodoma, unapokuwa umefika mahali ilipo stendi ya Kimbinyiko, Kimbinyiko basi terminal, ukifika pale kama unatembea kwa miguu, na hapo magari mengi yanayotoka Kisasa na sehemu nyingine yanashusha watu hapo. Pale unaposhukia unaanza kutembea, sio mbali tulipo, kutoka pale kwenye kiprefti unaelekea upande wa mashariki. Unapotembea kama umbali wa mita kama 300 hivi, utakutana na njia inayounganisha kwenye hiyo barabara unayoshuka nayo inayotoka bungeni upande huu wa magharibi. Unaifuata, unakata kona kidogo kama unaelekea VETA. Hapo kwenye hiyo kona, mkono wako wa kulia utakuta kuna miti, kuna mabango yamebandikwa kwa juu, yameandikwa Milu Car Wash. Lakini pia kwa pembeni, mkono huo huo wako wa kulia utaona kuna bango limekuonyesha karibu kanisa la Talitha Cumi. Mbele yako utaona zile car wash mbili zilizopo. Fuata hizo car wash zilizopo, na mbele kabisa utaona kuna kota za lerwe zinapakana na hilo jengo na kuna gereji ya bajaji. Hapo kuna kibao kidogo kinakuelekeza mkono wako sasa, mkono wako wa kushoto. Hapo tuko kwa juu, kuna ngazi utapanda, utatukuta tuko mahali hapo. Ikiwa unatoka upande wa VETA utaelekea upande wa magharibi, kuna eneo ambalo zamani lilikuwa Sukita, lakini leo kuna kiwanda cha sabuni, alafu utakuta kuna yadi ya maneno, na baada ya hiyo yadi kuna hilo jengo kubwa. Tunapakana ama tuko mkabala na maghara ya nafaka ya taifa, yameandikwa CPB. CPB. Ukiwa unatoka VETA yako mkono wa kulia, ukiwa unatoka Kibinyiko yako mkono wa kushoto. Tunakutegemea sana. Wewe ni mtu muhimu na wa thamani kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya umoja wa Kristo, lakini pia kwa ajili ya mafanikio ya kazi ya Mungu. Bila shaka ninaamini utakuwepo. Lakini pia nikupe mawasiliano kwa njia ya simu. Unaweza ukapiga kwa ajili ya kuuliza 0763 099 367. Nitarudia tena 0763 099 367. Namba nyingine 0755 377 899. Nitarudia tena 0755 377 899. Hizo namba nilizokupa, moja ni ya kwangu na moja ni ya mtumishi wa Mungu Esther. Hebu tumia hizo namba kwa ajili ya kupata maelekezo sahihi. Mungu anakuhitaji. Ameleta hili jambo kwa wakati wake, kwa makusudi kamili, na Mungu atakubariki. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.